Karibu sana mtazamaji wa channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusii tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zitakuwa zinatokea. Kubwa zaidi ni kuendelea kuangazia kile ambacho kinaendelea kwenye michuano mbalimbali ambayo vilabu vyetu vinashiriki, nikiwa namaanisha kwa upande wa klabu ya Dar es Young African, Simba Sports Club pamoja na Azam, lakini pia kuweza kuangalia na kuvimulika vilabu hivi vikubwa ambavyo kwa macho ya watu wengi wamekuwa wakitazama kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Tunafahamu mchezo wa kwanza kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Al Hilal uliweza kumalizika katika dimba la Benjamin William Mkapa kwa sare, lakini kwa upande wa Simba wao waliweza kuibuka na ushindi dhidi ya De Agosto kwa ushindi wa mabao 3-1. Lakini kubwa zaidi hapa tunasimama kwa upande wa klabu ya Dar es Young African ambao macho ya watu wengi yamekuwa yakiangalia na yamekuwa yakisikiliza kwa masikio yake kwenda kufahamu ni kitu gani ambacho Yanga wataenda kukifanya kipindi ambapo ataenda kukutana tena dhidi ya Al Hilal, klabu ambayo iliweza kuwapa ushindani mkubwa sana katika dimba la Benjamin William Mkapa kiasi cha kuweza kumaliza mchezo pasipo kuibuka na ushindi. Sasa nakusogezea baadhi ya taarifa mbalimbali ambazo nimezikuta kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwa na maana ya kuendelea kufundisha, lakini pia kuendelea kukufahamisha ni kitu gani ambacho Yanga wanakifanya kwa wakati huu. Hii ni kuendelea kukufahamisha na kukusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo bado zipo na zinaendelea kufanyiwa kazi vilivyo, ili angalau Yanga waweze kupata mwanga kwenye kile ambacho anaenda kukutana nacho kwenye mchezo unaofuata. Taarifa ambayo nimeiona kwa Oscar ameweza kuandika, nilivyoona taarifa ya Yanga kwenda Sudani siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Al Hilal, na niliposikia kuwa wana mpango wa kuwapima wachezaji mapema vipimo vya COVID-19, nikapata ahueni kidogo kuwa kwa sasa wameanza kuelewa maana halisi ya michuano hii na kukabiliana na kila aina ya changamoto mapema. Kwa kawaida kuiga si dhambi, hasa kwa mtu alikutangulia. Nadhani mdundo wanaocheza Yanga kwa sasa ni mwendelezo wa kile walichokifanya Simba kabla ya mchezo wao dhidi ya Primeiro de Agosto, na nadhani kuwa mengi zaidi ya nje ya hili Yanga hata kwa siri wazungumze na watani zao ili waweze kupata matokeo chanya katika michuano hii mikubwa ya Afrika. Yanga bado ni wageni na wanatakiwa kupata ABC za michuano hiyo. Naamini kama wataisogelea na kuwa na ukaribu na Simba, nadhani watapiga hatua kubwa zaidi na kuwa na uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Bwana, unajua kwenye mafanikio kama haukunji au kwenye mafanikio kama si mtu ambaye haupendi kuona maendeleo yako, wanadhani utakuwa unaangalia kile ambacho kinafanywa na ndugu yako, lakini pia kwa namna moja ama nyingine wahenga wanatuambia unaweza ukachukua kitu fulani ambacho kitaweza kukusaidia kwa baadaye, then ukafanya kukitumia kwa kukiongezea baadhi ya vitu au kukitumia the way ambavyo kipo na wewe ukaweza kupata matokeo. Kwa hiyo Yanga kama wataona kuna jambo ambalo Simba wameweza kulifanya na lina manufaa, wao pia wana uwezo kuweza kuiga na kuweza kupata taarifa ambazo kwa kiasi fulani zitaweza kuwasaidia wao pia kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ambayo kwa sasa wanaonekana kama ni underdog, niseme hivyo, kwa sababu Yanga kipindi ambapo wanafika kwenye hatua ya makundi ni muda mrefu kweli kweli, na japo tunafahamu wachezaji wanabadilika, timu zinajengeka na viwango vinatofautiana, lakini kwa namna fulani angalau unaweza ukapata experience kutoka kwa mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amekwisha kushiriki, lakini pia ameweza kufika kwenye hatua ambazo wengi wanatamani kuzifika. Kwa hiyo Yanga wakichukua baadhi ya vitu ambavyo wamefanya Simba na tumeweza kuona wameweza kuanza na hili. Kwa upande wa Simba tunafahamu kwamba kwenye mchezo wao dhidi ya De Agosto walitangulia siku moja kabla ya mchezo na hawakufanya kama jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kwa kutangulia kwa muda mrefu, kuweka kambi labda kwa wiki, kwa mwezi, kwa siku kadhaa ili waweze kuzoea mazingira, bali wamechukua tu siku moja kuzoea uwanja, kuangalia uwanja.
Na kupiga mechi na angalau wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, ukiweza kuiga na kuweza kuchukua baadhi ya vitu positive, nadhani vitaweza kuwasaidia wao pia kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Bwana, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani. Till next time, again and again.